Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha
Kutokea wapi?
Mimi naitwa Abdalla Mohamed Sengala, natokea Tunduma.
Abdalla Mohamed kutokea Tunduma.
Tunduma.
Ni kilomita ngapi kutoka Tunduma mpaka kufika hapa Dar es Salaam?
Ni nyingi sana kiongozi.
Ni karibu 800 au zaidi?
Zaidi 800 kupita zaidi. Maanake mpaka uiangalie Mbeya karibu kuiangalia Iringa tu ina 800. Kwa hiyo pale kuna kilomita 300 nayo. Sidhani kutoka Iringa kuiangalia Uyole, na kutoka Uyole bado kuiangalia Tunduma, Vwawa unaiacha bado kuna kilomita zake hapo 200 tena.
Kwa hiyo ni tukadirie tu ni takriban kilomita 800.
Na
Okay, kitu gani ambacho kimefanya utoke Tunduma mpakani kabisa kwa maana tunaweza tukasema mwishoni mwa Tanzania mpaka uje Dar es Salaam kitovu cha biashara?
yani ni ushabiki ambao ulionikolea katika moyo wangu, yani kuishabikia timu yangu ya Simba na kuona kwamba Simba kuingia katika Simba katika kuingia AFCON, yani ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nimeamua nijitolee nije nishangilie na nije niangalie timu yangu inafanya nini.
Kitu gani labda ambacho wakati unatoka kule unakuja huku ulitarajia uje ukikute hapa Dar es Salaam?
Kitu nilichokitarajia mpaka leo tuna siku tatu bado ambayo tujakutana nayo kwamba nimeikuta hamasa. Yani kama hivi unaona kuna hamasa kubwa. Yani tunahamasisha kwamba yani wana Simba kwamba tuna siku yetu, tuna muda wetu, yani tunaazimisha kwamba siku ya mashindano makubwa. Kwa hiyo mpaka leo tupo kwenye sherehe yetu kama hivi unavyotuona.
Umekuja na mtoto?
Ndio nimekuja naye.
Ni mwanao ama
Ni mwanangu. Njoo.
anaitwa Hamza? Ngoja naye tu. Haujapata shida yoyote labda kusafiri na mtoto mdogo kutokea Tunduma mpaka kuja hapa?
Shida yote sijapata kwa ajili ni mwanangu, afu nikiangalia ni mwanangu wa kiume naye ni shabiki mzuri, na unaweza kumuuliza mchezaji gani anayempenda katika Simba.
Ngoja tuzungumze naye. Hamza, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umekuja Dar es Salaam. Ni mara yako ya ngapi kuja Dar es Salaam?
Eh?
Mara yako ya ngapi kuja Dar es Salaam? Mara yako ya ngapi kuja kushabikia?
Mwanangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza, sio? Mchezaji gani wa Simba unayempenda?
Amtamiu.
Mzamiru Yasin.
Eh.
Mwingine?
Kibune.
Kibu Dennis.
Eh.
Mwingine?
Baleke.
Baleke. Mwingine?
Chama je?
Chama.
Chama.
Manula. Aishi Manula unamjua? Unamjua? Ni nani?
Golikipa.
Golikipa.
Yuko vyema kweli kumfahamu Baleke, kumfahamu Mzamiru Yasin, ni dhahiri kwamba mtoto naye anaipenda Simba Sports Club. Turejee kwako. Umbali wa kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuishabikia Simba Sports Club. Ikitokea umepata matokeo ambayo sio, labda pengine sare ama kupoteza, unadhani safari yako itakuwaje kutoka Dar es Salaam kurudi Tunduma?
Yaani kiongozi wembe ni ule ule Simba damu. Naamini katika kutoka Tunduma mimi nimetoka na matokeo yangu, naamini Mwarabu anakaa bila tatizo, nikishinda naamini nashinda. Yaani mimi kwenye moyo wangu kwa dua zangu nashinda bila tatizo. Kwa hiyo matokeo yote yatakayotoka mbele yangu yana uzuri kwangu.
Kitu gani una cha mwisho kabisa, kitu gani unacho cha kuambia mashabiki wa Simba Sports Club?
Yaani nawaambia mashabiki wa Simba Sports Club, kwanza la kwanza tuujaze uwanja. La kwanza tuijaze Benjamini tuwaoneshe. Yaani maana wanakuja viongozi wakubwa. Wanakuja watu wakubwa, viongozi wakubwa. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane, tuwe pamoja kwamba tuoneshe Simba ndio kila kitu, Simba ndio chama kubwa, Simba ndio mwongozo wa Tanzania. Hata mama mwenyewe anaijua Simba. Rais mwenyewe anajua Simba. Wapigie mimi, wapigie nyingi sana. Wape mwanangu.
Tupigie mwene, tupigie.
Wapigie vuvuzela.
Hamza tupigie.
Hamza. Wapigie nyingi, wapigie nyingi sana.
Tupigie nyingi. Tukushukuru mzee wangu, tukushukuru.
Na asante sana, karibuni Benjamini. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atupe kubli zake. Na tunaamini tunashinda.
Tukutakie tu maandalizi mema.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Asante sana.
Amevuruga kwa ajili ya kuhamasisha na watu kununua tiketi. Namshukuru Mungu, mwitikio wa watu ni mkubwa sana, walikuwa wanafuata hata kwa kutembea kwa mguu kwa ajili ya kufuata gari la matangazo la Simba kwa ajili ya ile hamasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, hamasa imeenda vizuri mpaka sasa. Tumemalizia hapa Benjamin Mkapa, tumekuja kwa ajili ya kufunga hamasa kwa siku ya leo, na kesho tutajua Ahmed Ally asemaje.
Kwa ajili ya kuendelea na hamasa yetu kama ni kesho. Kwa hiyo tunaomba ambao wako majumbani wanaoangalia channel zote hizi ambao tunaongea wajitahidi kukata tiketi mapema, na imani mpaka kesho saa 4 kwa wanavyosema kwamba Empower ina maana tiketi zitakuwa zimeisha. Sasa hatujui kama wewe hujapata tiketi, jitahidi upate tiketi.
Nimeona hapa kwenye swala la tiketi nikiangalia ni asilimia nyingi sana ambazo tayari ziko sold out, ni asilimia chache pia tiketi zimebakia, na umewasisitiza watu hapa wanunue tiketi. Turejee hapa kwenye swali langu la awali, maandalizi ya nje ya uwanja tu yanakupa picha gani?
Maandalizi ya uwanja kwa kweli yananipa picha nzuri ambayo yenye mvuto mkubwa kwa hapa Tanzania, na Tanzania imeng'aa, imekuwa nyekundu na nyeupe. Kwa kweli na silali kwa ajili ya kuiwaza siku ya Ijumaa. Ijumaa itakuwaje? Raha yake itakuwaje? Itakuwa ina mfano gani raha yake? Utalinganisha na mfano upi raha yake siku ya Ijumaa? Kwa hiyo tunaomba Mungu kwa kweli siku ya Ijumaa ifike haraka ili tuweze kuingia kwa Lupaso, kwa sababu tulio wengi tunatamani kwa Lupaso kumerekebishwaje na Simba ikiwa imechangia katika marekebisho haya ya uwanja wa kwa Mkapa. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwa kweli tuweze kufika siku hiyo, tufike salama, tusiwe na homa, tusipatwe na malaria. Tuombe Mungu tuende kwa Lupaso kwa wingi, tuende kuiangalia uwanja, tuende kuangalia timu yetu. Na tumaini wanasema kwamba Waarabu wana watu wao mashabiki 2500 ambao wanakuja. Kwa hiyo sisi tutawapokea waje, hatutaogopa kuwa wamekuja wengi, sisi tuko imara.
Huoni kama hiyo idadi ni kubwa sana ya mashabiki wao, takriban 2500, labda pengine wakaisapoti timu yao ikapata ushindi hapa?
Hiyo 2000 uwanja unaingiza watu 60,000. Sasa kama 60,000 wao 2000 bado hawezi kutushinda. Sasa hivi hamasa yetu imekuwa kubwa, mashabiki wameshaamka, hatutaki kuachwa nyuma na hawa Waarabu kwamba wanapiga kelele na sisi wenyewe tuko mle mle. Yaani tutachanganyikana mle mle. Kama watapiga kelele tutapiga kelele pamoja, kama tutazomea tutazomea pamoja. Mimi na imani kwamba hawatatushinda. Sisi tuko vizuri na hakika kwamba sisi tuko vizuri. Simba iko vizuri. Simba kwa swala hili tunapofika kwenye sehemu kama hii ndio zinduzi wa mashindano haya, kwa kweli hamasa iko vizuri na sisi wenyewe tunashukuru Mungu tumejidhatiti. Mimi nimeshatengeneza sauti yangu iko vizuri. Sauti yangu itapaa sana tena sana.
Hivi unaamini kwamba shabiki ama mchezaji wa 12 ana uwezo wa kuamua matokeo?
Na imani kwamba sisi mashabiki ni mchezaji wa 12, Robertinho yuko pale ambao ni mchezaji wa 11, na wachezaji ambao wako pale pia tunawaombea dua na wenyewe wajihisi kwamba ni wachezaji kamilifu ambao wanahitaji kutupa sisi raha kama sisi ambao tumekata tiketi kwa wingi kwa ajili ya kuwasapoti wao. Kwa hiyo hamasa itakuwa ni kubwa, na sisi wachezaji wa 12 tuko kwa ajili ya kuwafurahisha wachezaji wetu, wakipiga pasi ikienda kwa Shemaroni, kutoka kwa Inonga Baka, ikitoka hapo imfikie Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala, ikitoka hapo imkute Shomi Zewei Shomari Kapombe, baba wawili. Kwa kweli hamasa itakuwa ni kubwa, kila pasi tutakuwa tunaipigia kelele na makofi, kila pasi ya Simba tutakuwa tunaipigia kelele na makofi.
Zungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea tarehe 20 African Football League ufunguzi wake.
Wajitokeza kwa wingi. Kwa mimi ambapo nimeangalia hapa kwa Mkapa nje tu kuko hivi, je ndani kutakuwaje? Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje kwa wingi. Hamasa imesheheni raha na furaha zote, waje kwa wingi hapo kwa Mkapa siku hiyo, atatakiwa asitoke mtu. Kwa kweli mimi napenda kuzungumzia kwamba mwanzo kwa Mkapa tulikuwa tunasema kwa Mchina atoki mtu, na ni kweli alikuwa akija yoyote ilikuwa tunamnyoa hapa kwa Mchina. Lakini baada ya kubadilishwa kutoka kwa Mchina kwenda kwa Mkapa, tukaja tukafungwa na Jwaneng Galaxy hapa, tukapoteza baada ya kubadilisha jina. Ila sasa uwanja huu Simba amechangia pesa nyingi kurekebisha uwanja. Mimi nasema hivi, litakalo wakuta yote atakaye kuja hapa hana bahati. Kwa Mkapa Tutakuwa hatoki mtu na hatatoka kweli. Tutapiga goli tatu Al Ahly, tukienda kwao tutazuia. Sisi ndio wenye maamuzi ya kumtoa Al Ahly katika ukubwa wake, tukamweka chini yetu sisi. Ni sisi wana Simba.
Umesikia mziki unaotoka huko?
Alo nimeusikia, yani natamani niingie ndani lakini siwezi kuingia ndani kwa sababu kuna ulinzi wa kutosha. Natamani kuingia. Ule mziki tu niliouona pale ndani, kwa kweli natamani kuingia pale ndani nikaone kinachoendelea, lakini kwa kweli tuachie hapo tu. Natamani siku ifike haraka, natamani pakucha haraka. Haya masaa 70 haya naona kama vile ni mengi, ila tumwachie yeye Mungu atuamshe salama, tuamke salama ili tuweze kufika hiyo siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa nitaamka asubuhi, nitaoga vizuri, nitavaa kanzu yangu, nitaenda msikitini, nitafanya ibada. Nikitoka kwenye kufanya ibada, ninaenda kula biriani nishibe, alafu nakuja kwa Lupaso hapa saa 7:30 nitakuwa nimeshafika, ama saa 8 nitakuwa nimeshafika hapa kwa Lupaso.
Kwa kumalizia tu hapa Sako Simba, umeshakata tiketi?
Tiketi bwana mimi nimeshakata. Nayo hapa tiketi ya 30,000 VIP.
Pengine unakuja peke yako au labda
Niko mwenyewe. Bahati nzuri mwenzangu niliokuwa nao yeye ni mwana Yanga, kwa hiyo hii haimuhusu. Mimi na tiketi ya 30,000 hapa nimekata kwenye simu. Sijawahi kukata tiketi ya chini ya VIP kuanzia 30,000, 20 kuendelea. Kwa hiyo mimi ndio tiketi huwa nakataga. Sitakai kupitwa na jambo.
Lakini ilikuwa ni vizuri umlete mwenzako ili umhamasishe, labda pengine akufuate wewe huku Simba Sports Club.
Hapana, kama nilishamshauri akakataa, kwa hiyo siwezi kumlazimisha tena. Acha akae na Yanga yake mbovu, raha ziko kwetu, atajua mwenyewe.
Matamasha kama haya huwa yanatumika kuwashawishi, labda pengine huoni ukubwa wa African Football League, pengine angekuja, angetazama, angepata faida ya kuhamia.
Angekuja kuona, ila sasa kulingana na yeye hajataka, kwa hiyo huwezi kumlazimisha. Sisi hatulazimishi mtu. Kama raha ziko kwetu, yeye hataki raha, acha akae na karaha yake huko na Yanga yake. Kwa hiyo achana naye, sisi tuzungumzie la kwetu la Simba Sports Club. Kesho kutwa tuko hapa kwa Lupaso. Lupaso imependeza kama ninavyoiona pale, Lupaso imependeza kweli.
Nakushukuru.
Asante sana.